Ya kuridhishwa na kauli ya mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM Jumanne Kishimba katika mipango yake ya kukuza uchumi wa wafanyabiashara kwa kuwaunganisha kimasoko na kibiashara kwenye ukanda wa nchi za Afrika Mashariki. Ni baada ya uzinduzi wa kampeni za ubunge za mgombea ubunge wa jimbo la Kahama. Hii hapa taarifa zaidi.
Kutokana na kuwepo kwa mzunguko mkubwa wa kibiashara na ongezeko la idadi ya watu kufikia zaidi ya 800,000, serikali imelizia Kahama kuwa manispaa kutoka halmashauri ya mji tangu mapema mwezi wa 8 mwaka huu. Wakazi wa manispaa ya Kahama wanaunga mkono kauli ya mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Bwana Jumanne Kishimba kuendeleza manispaa hiyo kuwa kitovu cha kibiashara kwenye ukanda wa nchi za Afrika Mashariki.
Kwa kauli aliyotoa mheshimiwa mgombea upande wa CCM kwamba anaweza kuendeleza mji wa Kahama, nina imani naye anaweza kweli kuendeleza mji wa Kahama. Kihistoria, kwa kipindi cha nyuma amewahi kuwasaidia wafanyabiashara wa Kahama kipindi cha nyuma akiwa bado ana supermarket pale Mwanza.
Mimi kwa ujuaji wangu ninavyomjua Bwana Kishimba, na imani anaweza akasaidia kusaidia wafanyabiashara na kuendeleza mji wa Kahama kama inavyostahili.
Uwepo wa Kishimba utapelekea kuwepo kwa viwanda au factories ndogo ndogo ambazo zitapelekea vijana wengi tunaoishi mtaani kupata ajira japo hata ndogo ndogo.
Akiongea kwenye uzinduzi wa kampeni za ubunge na udiwani kwenye jimbo la Kahama, Bwana Kishimba anasema yeye ni mfanyabiashara.
Kwa hiyo mimi ni mwakilishi wa kwenu nyie wafanyabiashara ambao ni wakazi wa jimbo hili la Kahama. Suala la tatu, ndugu zangu, mnaona toka tumeanza mchakato hapa wa ubunge hatujawahi kupata umeme wakati wowote isipokuwa saa 5 usiku. Na ndugu James akiwa mbunge miaka 10 ameshindwa kuunganisha umeme wa kudumu kutoka Buswagi kuja hapa.
Uzinduzi wa kampeni za udiwani na ubunge kwenye jimbo la Kahama ni mwanzo wa harakati za Chama cha Mapinduzi kuelekea kusaka ridhaa ya wananchi kushika dola. Shabani Alei, Star TV, Kahama.